Ni pigo kubwa sana kwa taifa la Tanzania baada ya kudondoka kwa ghorofa kubwa pale Kariakoo. Ni pigo kubwa sana katika biashara za Tanzania. Tuwaombee wenzetu wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kupata na ajali hiyo. Na hii ni KOA TV, tafadhali na kuachia video hapo uweze kuiangalia.
Ni kweli jengo limedondoka hapa kwa Don't Touch. Kuna watu hapo ndani? Umo ndani? Jamani, tunaomba msaada, kuna watu wameangukiwa wako ndani. Jengo limedondoka hapa kwa Don't Touch. Kariakoo. Ndani kuna watu? Kuna watu ndani.
Ilivyo mtaa Kariakoo, mtaa Manyema na Mchikichi hapa. Gorofa limedondoka, gorofa la zamani limedondoka chini. Nahofia watu wengi sana wamefariki, wamekufa hapa. Watu wengi sana wamefariki hapa. Hali ni mbaya sana hapa jamani. Mastoo nini na watu kuna frame na jengo la underground.
Nilikuwa ndani huko katika shughuli ya uokoaji kutokana na janga lililotukuta la ghorofa kuanguka katika mazingira ya sintofahamu. Kiukweli bado watu wako ndani na tumejitahidi sana, baadhi ya watu tumewatoa wakiwa salama na wengine wakiwa tayari Mungu ameshawachukua, na bado shughuli ya uokoaji inaendelea. Hivyo tumetupasa tupishe shughuli ya askari kama walivyotuhitaji, tumetoka na kuacha shughuli zingine za uokoaji zinaendelea. Tukio kwa tukio jinsi lilivyotokea, yani ghorofa lilianguka tu ghafla, sawa, lilianguka ghafla na kuna leakage ambayo ilionekana kule chini nyuma kule underground, kuna sehemu ambayo ilikuwa imechimbwa na ilikuwa imesababisha ghorofa kuweza kuanguka. Kwa hiyo ilikuwa imeanguka ghafla tu katika hali ya sintofahamu, watu walikuwa katika movement za harakati zao za kila siku, na ndio maana imetokea watu underground bado wako wengi. Mwanzo ilikuwa inatuia ugumu katika swala la uokoaji kutokana na uhafifu wa vifaa. Kisha mwanzo jambo lilikuwa gumu mwanzoni, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda tuliendelea kupata vifaa zaidi na shughuli ya uokoaji ilikuwa inaendelea vizuri. Hatua tuliofikia sio mbaya sana, japokuwa bado yani hatujafikia asilimia 50, bado yupo katika asilimia 40 au 42, kwa sababu idadi ya watu bado iko kubwa. Kuna watu underground kule wanapiga simu, bado watu wako chini na wengine wako hapo katikati floor ya kwanza wanaendelea kusaidiwa.
Kwa majina naitwa Festo. Kwa majina naitwa Festo Mdete. Ili tukio mimi kwa namna ambavyo mimi nalijua, kuna gorofa ambalo lipo opposite na gorofa hili lilikuwa nabomolewa kule nyuma. Sasa lile gorofa la kule na hili liloanguka ni la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea, uboreshaji pale underground. Ili underground hii ambayo inaboreshwa na ile kule ambayo inajengwa ziwe zinakutana. Sasa uboreshaji ulivyokuwa umeendelea pale chini pakatikisika, gorofa ndio likaanguka leo asubuhi.